Musalia is confused. Wetangula is lost. Oparanya ameshikwa mateka kwa sababu ya pesa yenye aliiba akiwa katika county government ya Kakamega. Didmus Barasa ameshikwa mateka kwa sababu ameua kijana hapa Kakamega akiwacha president ndani. Bamuruli Shinyalu. Fred Ikana wayita wahuba mapesa kabandu mu pyramid scheme, wameshika yeye nakholakho ngwe bachemere bakulitse khaleme bakulitse rutuka. Those are not our leaders. Our leaders are heroes like Osotsi, who shed blood because he wanted to say Raila used to sleep in Kakamega, nobody used to touch him. Na akasema yeye atalala Kisumu vile Raila alikuwa analala Kakamega, hakuna mtu atamkuza. Wakapiga Osotsi. Osotsi stay the course. Hata nikitoa hii kofia Osotsi, utaona alama yenye mimi nilikatwa kwa sababu ya kura. It's not easy. Nzinyanzi kabisa. May my wife go to heaven. Van Beru, my wife was nice. She was quiet. You would not notice her, but you would notice her food. Alikuwa anachukua gari once in 2 weeks, I tell you, anaenda Kakamega kichinjoni, anachukua vichwa mbili ya mbuzi, anakuja nyumbani, alafu wakati ninakula breakfast naona soup yenye imesongwa vizuri sana kama Masai ndio ninatumia. I am going to miss that soup. But fortunately for me, Flavia Sinjira, Flavia, songa hapa mbele ya waheshimiwa. That was my wife. She knows how to cook like the mother. Ninzia Ishinyalu, namenye nimbore miani kia bana beru, naibula bakhana mwitse mukulikho chiza tawe chiara bakhana banje. Mwenye Edwin, this girl, she was the top student here at Malinya Primary School. She was the top student at Alliance Girls. And she went to the School of Economics at the University of Nairobi. Amemaliza mtihani, but because she stopped Kenya Breweries, kabla afanye graduation this year, tayari imemchukua, imemwajiri. Mukhali urenzera huyo, nimubukula ni shena huyo. Flavia, go and sit down. Finally, finally nataka kuambia akina mama Bashiero, ulamba kayo wenyu ukoni huyu alishika mimba. Tulipoenda kupima kitu yuko inaitwa ultrasound, tukapata amebeba ndani ya hiyo tumbo, amebeba Flavia na amebeba Olivia, mapacha. You know what I did? Nikasema mimi nimesoma kama daktari, nichukue huyu bibi yangu amenibebea watoto wawili, nipeleke labor ward ndio asalishwe na nurses. Nikakataa. Nikakaa kwa nyumba yangu Nairobi. Alikuwa anasema twende twende kwa hospitali, nimenyamaza mwenyewe, nikasalisha tu kwa kiti hapo kwa sababu nilikuwa Mrio mnoko. Tuko na wageni wengi. Kwanza kabisa I want to acknowledge in our midst tuko na MCAs kadhaa. MCAs, I beg you to rise. MCAs wenye mko hapa, wao wa hapa, wao wa Bungoma, wa wapi, simameni. Pungeni mikono tafadhali waheshimiwa MCAs. Thank you. My respect for you. Number 2, Tuko na viongozi ambao wako katika safari ya kuwa MPs. Naomba msichana wetu Mama Linda Mwananchi, Pauline Njoroge, uinuke upunge mkono. Makofi kwake. Alafu spika wetu kutoka Busia, songa mbele upunge mkono. Huyu mwanaume ni musaza khurula Busia, yenya khuba gavana Busia. Asante sana. Alafu tuko na kijana yangu mwingine alikuwa akisoma hapa Musingu. Nelson, please move forward. Huyu mtu mwerefu kabisa, hii ndio Simba ya Waluhya. Nelson, njoo. Hii ndio Simba ya Waluhya, Nelson Havi Ukhumanga. Huyu ndio alisaidia sisi kushinda BBI. Huyu ndio alishinda hiyo kesi. Ruto hajui, amemsahau huyu. Alafu niko na kijana mwenye anataka aende kwa kiti ya senator ya Kakamega, ambaye ni kijana wetu Dr. Brian Lishenga. Brian, Brian, come. I've acknowledged that. I also want to acknowledge, Brian, come, the presence in our midst of former members of parliament, Musakhulu Wakoli Bifwoli. Wakoli Bifwoli. Thank you, Mheshimiwa. Tuko na Mheshimiwa Lisamla nami. Because of your seniority in our community, I beg that you step forward. Mheshimiwa Kizito, because of your seniority in our community, you step forward. Alafu khuli nende former MP of Webuye Wamang'oli. Karibu mgeni wetu. Huyo ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa, the brother of Michael Kijana Wamalwa and the son of the first Luhya Senator, William Wamalwa. Wamalwa, karibu. I'll come to shake your hands. Thank you, DJ. He's coming. Thank you, DJ. Mheshimiwa Ondiro, kwa sababu wewe utakuwa gavana kama mimi, simama hapa. Hiyo ndio kikundi chenye nita recognize before I call six leaders here to address you. Tutaanza na kijana wa nyumbani, Brian Lishenga.
Asante sana, Mheshimiwa Senator Dr. Boni Khalwale, ambaye mimi kama kijana yake nataka kumuita gavana mtarajiwa wa kaunti ya Kakamega. Hiyo ndiyo zawadi kubwa khutse manya Bakakamega tunaweza patia Mama Gloria kwa huyu khotsa wanje Senator Boni Khalwale. Shimbola manyishi tawe, nikhali nenya khubola ndi chai ya kwanza ambayo mimi nilikunywa hapa kwa boma ya Dr. Boni Khalwale nilipigiwa na Mama Gloria. Mama Gloria ndiye alinikaribisha kwa boma ya Dr. Senator Khalwale. Namba shikombe shi chai. I had not had the chance khulachira bushuma bwa Mama Gloria tawe, but I believe leo hii pamoja na rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, kharenze nza khulachira khubushuma bwa Mama Gloria khurere mbe senator wa kaunti ya Kakamega. Jambo la pili ni kuwashukuru bamama banje nende bakhotsa banje. Munyi mwakhola bulayi, mulola khulwa khuchenda halala nende Khalwale. Siasa siyo uadui, siasa ni urafiki. Khalwale huyu was a very close friend of my late father Maurice Lishenga. Bikhala naye Siaya Guest House nibang'wa bindu byabo kala. My father is very happy today, wherever he is, Senator Khalwale, to see the honor That you give his son, Dr. Brian Lishenga. Nikimalizia, nataka kusema kesho kuna wageni wanakuja.